Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Arusha oye! Arusha oye! Treni oye! Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Naomba kabla sijazungumza, wale ambao wamefurahia ujio wa treni wapunge mkono namna hii. Treni oye! Arusha oye! Nipende kumpongeza kwa dhati kubwa kabisa kiongozi wetu na mkuu wa nchi yetu na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi cha miaka mitano, takriban miaka 30. Wengine hapo wamezaliwa hawajawahi kuona treni ikifika Arusha, lakini katika kipindi cha miaka mitano ya rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, treni hii imeweza kufika hapa. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Arusha oye! Lakini ujio wa treni hii una faida kubwa kwa wananchi wa Arusha, na leo hii niseme aliyepaswa kuja kuwa mgeni rasmi katika kupokea treni hii alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, lakini kutokana na majukumu ya serikali ambayo amekuwa nayo amenituma mimi mkuu wenu wa wilaya ya Arusha nije nimwakilishe. Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa Kimanta hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa ambaye alitamani aweze kushiriki, lakini kutokana na changamoto na majukumu alionayo amenituma mimi mtoto wake. Sasa naomba mumpigie makofi mengi mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa oye! Lakini tumesema miaka 30 treni haijawahi kufika Arusha, lakini leo tunaiona treni imefika hapa, na hii kazi imefanywa ndani ya miaka mitano ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ukarabati wa reli hii umegharimu zaidi ya bilioni 14 mpaka treni inafika hapa. Ni fedha nyingi, na muipigie serikali makofi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini faida kubwa ya hii treni, kwanza, wanufaika wakubwa ni wananchi wa Arusha. Mizigo itasafirishwa kwa wakati, lakini gharama zitakuwa ndogo sana. Hii treni imefika hapa, lakini imekuja na mzigo wa simenti hapa. Simenti tumezoea kuona ikiuzwa gharama kubwa, lakini ujio wa treni gharama ya simenti inaenda kushuka kwa wananchi mmoja mmoja. Dr. Magufuli oye! Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanapata changamoto ya ujenzi, Dr. Magufuli amewaletea treni ili muweze kujenga. Hapo vipi? Hapo vipi? Nani kama Magufuli? Lakini ujio wa treni hii unakwenda kufungua fursa ya kiuchumi katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Arusha. Uchumi utakwenda kukua kwa spidi kubwa, na kama mnavyofahamu leo hii wote mko hapa na mmesimama kwenye nchi ambayo ipo na uchumi wa kati, na huu uchumi wa kati na ujio wa treni, maana yake uchumi utaongezeka kwa spidi kubwa zaidi, na wanufaika wakubwa ni nyinyi wananchi. Wananchi oye! Lakini ukiachana na hayo, treni hii kwa mara moja kama hapa ilivyokuja inapakia tani 800 sawasawa na maroli 80. Sasa mnaweza mkaona faida kubwa ya treni, lakini mizigo mingi italetwa kwa wakati, na mizigo hiyo inapofika hapa Arusha kwa wakati na gharama ikiwa nafuu, wananchi mnakwenda kupata uchumi mzuri na gharama za maisha yenu yatakuwa nafuu zaidi, kwa sababu gharama zitakuwa zimeshuka. Hapo vipi? Lakini ukiachana na hilo, unaposafiri kwa treni, hii ni treni ya majaribio na treni ya abiria itakuja. Ukipanda treni, maana yake unakwenda kutalii kuona vivutio vya nchi yetu. Kuna mbuga za wanyama huko barabarani ambapo treni inapita kwenye reli, kuna mito, kuna milima, kuna vitu vingi unakwenda kuijua Tanzania kwa kutumia treni hii. Lakini nauli ya treni ni 18,000 kutoka hapa kwenda Dar es Salaam.